Hey, afisa, namna gani?
Ah, mambo?
Sasa mlango na knock mara ngapi bwana? Ha?
Kwani shida ni nini?
Shida ni gani? Mlango ukinock, si nikinock mlango ya kwanza unaitika. Namna gani bwana? Eh?
Unajua hii ni ofisi yangu, my friend.
Ni ofisi yako lakini mimi ni landlord wako, si unaishi kwa nyumba yangu?
Sasa the fact wewe ni landlord wangu unakuja kwa ofisi kufanya nini?
Afisa, nimekuja hapa maneno sort kabisa, sitaki maneno mingi mimi.
Shida ni nini?
Pesa leo ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe ngapi?
My friend.
Angalia kalenda bwana, nakuuliza tarehe unaniambia nini?
Pia mambo ya kukuja kuongea mambo ya kalenda, najua niko na pesa yako. Usikii serikali iko na shida ya pesa
Serikali iko na shida gani? Unaniambia serikali iko na shida. Kwani mimi ni serikali? Nipatie pesa ya nyumba, sitaki ujinga. Sitaki ujinga.
My friend, unajua huwezi kuja kuniletea aibu kazini.
Si eti aibu.
Unajua hapa ni ofisi.
Kwani wewe si uliniambia?
Mbona usikuje kwa nyumba?
Last time uliniambia unakalia deposit. Ulihama au kuhama? Si uliniambia unakalia deposit. Sasa unaniambia serikali iko na shida. Kwani mimi ni serikali? Nipatie pesa bwana, sitaki ujinga mimi. Kalesi naenda kung'oa ile mlango.
Na my friend, nipatie time na
Sitakupatia time, nakupatia time. Mbona mwenyewe hamkutupatia time? Sisi tukienda maandamano hapa nje mlikuwa mnatupatia time. Eh? Mkatupiga tear gas mpaka baba sasa yako naomba hata baba hizi breathe mnaniambia ninipatie pesa bwana, mimi sitaki ujinga. Eh? Mnatupiga hapa tear gas kila siku, si hata baba sasa unajua pesa baba yako.
sasa ndio ukuje unidai pesa kwa ofisi hapa.
Si eti nakudai pesa, si ni pesa yangu. Nikikuja kudai pesa yangu shida iko wapi? Eh?
My friend, unajua naweza tumia nguvu yangu kama mtumishi wa serikali sasa.
Afisa, mimi huwezi, wacha nikwambie kitu moja, sisi ndio serikali afisa, sisi ndio serikali.
Unataka nitumie nguvu yangu?
Si kitu sikudanganye eti sasa umevaa uniform, unaweza kaa kwa nyumba yangu bure vile unafikiria.
So unataka nikuweke ndani saa hii na nikuwekee mashtaka?
Si tu niweke bure afisa.
Naweza kuwekea mashtaka kwamba nimekushika na bangi.
Mashtaka gani? Bangi gani?
Unajua naweza kuwekea mashtaka nimekushika na bangi.
Siweke basi tukupatane kwa nyumba yangu siku tuone mimi ni nani bwana afisa. Unafikiria mimi naweza kuogopa? Afisa, wacha nikwambie kitu moja. Eti umevaa uniform unafikiria unaweza ishi kwa nyumba yangu bure? Bure bila kulipa. Mimi nyumba nimejenga na pesa yangu.
My friend, nimekwambia pesa zako nitakulipa.
Utanilipa lini bwana? Uchumi imepandia kila mtu, hata mimi imenipandia. Nipatie pesa bwana.
Nipatie wiki mbili, nipatie wiki mbili.
Wiki mbili sina kupatia pesa. Unless niende ning'oe ile mlango. Niende ning'oe mlango.
Sasa utang'oa mlango namna gani na mimi ni tenant wako?
Sasa kama wewe ni tena, mbona usilipe pesa yangu on time? Watu wa serikali wanalipwa tarehe 18. Leo ni tarehe ngapi?
Serikali saa hii haija nini, haina pesa.
Hiyo si shida yangu, hiyo si shida yangu, si wewe ndio serikali.
Serikali haina pesa.
Si wewe ndio waambie serikali. Kwani unaniambia serikali mimi ni serikali?
My friend, fanya hivi tu, tusionyeshane madharau. Fanya hivi.
Ai, hakuna kitu unaniambia madharau, si unaishi kwa nyumba yangu ama niende nitoe zile vitu.
Fanya hivi. Fanya hivi. Nitakuweka ndani saa hii.
Si uniweke.
As much as unasema hii nyumba ni yako, nitakuweka ndani.
Niweke. Niweke bora mnanipatia chakula, mimi sitasi.
Na nikuwekelee nini?
Uniwekele nini?
Makosa zile zenye hata wewe mwenyewe kujitoa itakuwa ni shida.
Hakuna utanistua bwana, nipatie pesa yangu ya nyumba bwana. Huwezi ishi kwa nyumba yangu kila siku unaamka asubuhi unavaa uniform unaenda kazi na huwezi lipa nyumba.
Tafadhali nisiamke hapa.
Si uamuke.
Nikiamka hapa unajua serikali kweli inakuwa.
Ai, mimi huwezi nishtua bwana. Kwani wewe unaniambia nini bwana? Sisi ndio serikali, sisi ndio hii nchi. Eh? Unafikiria baba akinyamaza eti mnaweza kunyanyasa hivi? Ai, mimi sitoki hapa bila pesa.
My friend, fanya hivi.
Afisa. Afisa.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Afisa nipati. Afisa.